بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ضلال الرافضة في النبي صلى الله عليه وسلم وسنته، UPOTEVU WAMASHIA kuhusiana na mtume wa Allah na sunna zake. Laysa bainana wa baina ar-rafidha ittifaq fi usulin adhima tata'allaqu bin nabiy sallallahu alayhi wasallam, hatuna sisi baina yetu na mashia mawafikiano katika misingi ile mikubwa yenye kufungamana na mtume sallallahu alayhi wasallam. Fanahnu na'taqid annahu khatamur rusul, sisi tunaitakidi kwamba mtume ndio mwisho wa mitume, wa annahu khairul khalqi, na kwamba yeye ndio mbora wa viumbe, wa annahu la ahadun min alkhalqi tajibu ta'atuhu bifi'li kulli ma amara bih, na kwamba hakuna yoyote katika viumbe inayowajibika kutiiwa kwake kwa kufanya kila kile ambacho alichoamrisha, wa tarki kulli ma naha anhu, na kuacha kila kile ambacho alichokikataza, illa huwa, isipokuwa yeye mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa anna ma qalahu sallallahu alayhi wasallam fakulluhu haqqun la batila fihi, na kwamba aliyosema mtume sallallahu alayhi wasallam yote ni haki wala hakuna batili yoyote ndani yake. Qala ta'ala, Allah anasema, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, hakuwa Muhammad baba wa yoyote katika watu wenu, lakini mtume wa Allah na ndio mwisho wa manabii. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima, na Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Wa qala ta'ala, wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na alichokupeni mtume kichukueni, alichokatazeni kiacheni. Wa qala ta'ala, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, mtume hasemi kwa matamanio yake, haikuwa yasemayo isipokuwa ni wahyi alofunuliwa. Na mtume akasema katika hadithi ambayo ametaja al-Imam Muslim, ana sayyid waladi Adam yawm al-qiyama, mimi ndo bwana wa watoto wote wa Adam siku ya Kiyama. Kadhalika mtume alimwambia Abdullah ibn Amr, uktub fawalladhi nafsi biyadi, andika na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mkononi mwake, ma kharaja minhu illa haqqun, hakuna kinachotoka katika hayo maandishi kinachotoka kwangu isipokuwa ni haki. Wa ashara ila fihi, akaashiria kwenye kinywa chake. Hadithi ametaja Imam Ahmad wa Abu Daud. Wa amma inda ar-Rafidha, ama kwa Mashia, fa maqamu al-a'imma wa manaziluhum afdalu indahum min maqami an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa manzilatuhu, nafasi ya maimam na daraja zao ni bora zaidi kwa wao kuliko nafasi ya mtume na cheo chake. Fa fi Bihari al-Anwar an Sa'id al-A'raj an Abi Abdillah Ja'far ibn Muhammad annahu qala kana amiru al-mu'minina baba Allah alladhi la yu'ta illa minhu, Amiru al-mu'minin alikuwa ni mlango wa Allah ambao Allah haendewi isipokuwa kupitia mlango huo. Wasabilahu alladhi man tamassaka bighairihi halak, na ndiyo njia yake ambayo atakayeshikamana na kinyume cha njia hiyo ataangamia. Kadhalika jara hukmu al-a'imma ba'dahu wahidan ba'da wahid ja'alahum arkana al-ardi wa hum al-hujjatu al-baligha ala man fawqa al-ardi wa man tahta ath-thara. Vile vile ikapita hukumu ya maimamu baada yake, mmoja baada ya mwingine, akawafanya wao ndio nguzo za hii ardhi, huu ulimwengu, na wao ndio hoja nzito juu ya wale ambao waliokuwa juu ya ardhi na wale ambao waliokuwa chini ya mchanga. Katika Amali as-Saduq kutoka Ali radhiallahu anhu anasema, anta khairul bashar wala yashukku fika illa kafir. Yani anaambiwa Ali, Mtume alimwambia Ali, wewe ndio mbora wa viumbe wote, wewe ndio mbora wa viumbe wote, na wala hakutilii shaka wewe isipokuwa mtu ambaye ni kafir. Hatii shaka katika ubora wako isipokuwa mtu ambaye ni kafiri. Na hii ni itikadi chafu sana ambayo wanaibeba Mashia. Kadhalika Akasimulia katika amali yake anna Jibril habata ala nabii faqala ya Muhammad, Jibril aliteremka kwa mtume akasema, ewe Muhammad, Allahu al-aliyu al-a'la yaqra'u alayka as-salam, Allah aliye juu aliyekuwa juu kabisa anakutolea salam. Wa yaqulu Muhammadu nabiyyi rahmati wa aliyu muqimu hujjati, na anasema Muhammad ndiyo nabii na ndiyo rehema yangu na Ali ndiyo mwenye kuzisimamisha hoja zangu. La uadhibu man wallahu wa in asani, sitomwadhibu yoyote ambaye atakayempenda akamfanya kipenzi Ali hata kama akiniasi mimi. Wala arhamu man adahu wa in ata'ani, na wala sitomrehemu atakayemfanyia uadui Ali hata kama atanitii mimi. Anasema Al-Khomeini, wa inna min daruriyati madhhabina anna lia'immatina maqaman la yablughuhu mulku malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, na hakika katika mambo ya lazima katika madhhabi yetu kwamba maimamu wetu wana daraja ambayo haifikiwi na malakun muqarrab, malaika aliyokurubishwa kwa Allah, wala nabiyun mursal, wala mtume aliyetumwa. Wa min alkhilafati aljawhariyya bainana wa baina arrafidha fima yataallaqu bin nabiy annana na'taqid anna an-nubuwa wa khasa'isaha qad inqata'at bimawtihi sallallahu alayhi wasallam. Na pia katika tofauti za wazi kabisa baina yetu sisi ahli sunna na mashia katika yale ambayo yenye kufungamana na mtume, kwamba sisi tunaitakidi kwamba utume na hususia zake zimekatika kwa kifo chake mtume sallallahu alayhi wasallam, kama Allah alivyosema, walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, lakini yeye ndio mtume wa Allah na mwisho wa manabii, wa khutima bi annabiyuna, kama alivyotaja Imam Muslim, na pakahitimishwa kwa mimi manabii wote. Amma ar-rafidha fa inna kalamahum yaqtadi bi anna khasa'is an-nubuwa mawjudan fil a'imma, ama mashia wao wanaitakidi ya kwamba yale mapekee na hususia za utume bado upo kwa maimamu. Wama baqiya illa itlaqu lismi alayhim, na wala hakijabakia kwa wao isipokuwa ni kule kutoa jina tu kwamba huyu ni mtume. Wa ma'lumun anna al-ibra bil haqa'iq la bil asma, na jambo lenye kufahamika kwamba ibra, mazingatio ni kwa uhakika, sio kwa majina. Hata kama hawajamwita mtume, lakini ikawa zile sifa za utume ndio walizozithibitisha kwake, atakuwa ni mtume. Waqad sabaqa an ulimat annahum a'taw a'immatahum khasa'is ar-rububiyyah wal-uluhiyya, na imetangulia, tumeona imetangulia kufahamika kwamba wao wamewapa maimamu wao zile khususia za uungu, ulezi na uungu. Fala ajaba an manahuhum kathira min khasa'is al-anbiya, kwa hiyo hakuna ajabu yoyote kwa kule kuwatunuku hao maimamu wao mengi katika yale ambayo yenye kuhusika na manabii. Bal faddaluhum ala jami'i an-nabiyyin, bali wakawafadhilisha hao juu ya manabii wote, wal mursalina, mitume yote. Wa ba'dhu mutawarri'ihim law kana fihim mutawarri' yastathni ulul azmi, na baadhi ya wale wacha Mungu wao lau kama ingekuwa kwa wao kuna huyo mcha Mungu, basi wanawatoa katika hao wale mitume ulul azmi. Wanasema yani maimamu wao wana sifa za mitume wote illa sifa za ulul azmi. Wa min tilka alkhasa'is allati a'tawha li'a'immatihim za'muhum anna alwahya yatanazzalu alayhim, na katika hizo khasaisi ambazo wamewapa maimamu wao ni kule kudai kwao na kujigamba kwao kwamba wahi unateremka juu yao. Ametaja Ibn Abi Hamza anasema, sami'tu Aba Abdillah yaqul inna minna laman yunkatu fi udhunihi wa inna minna laman yu'ta fi manamihi wa inna minna laman yasma'u as-sawta mithla sawti as-silsila yaqa'u ala at-tasti wa inna minna laman ya'tihi suratun a'zam min Jibril wa Mikail. Wako miongoni mwetu sisi wenye kusikilizishwa katika masikio yao, yani mtu anasikia kitu kwa maana wahi, na wako miongoni mwetu sisi ambao wenye kuletewa wahi katika usingizi wao, na wako miongoni mwetu sisi wenye kusikia sauti mfano wa sauti za minyororo ambazo zinaangukia katika tasti. Wa inna minna laman yatihi suratun a'zam min Jibril, Jibrail wa Mikail, na wako miongoni mwetu sisi ambao wenye kujiwa na sura iliyokuwa kubwa mno kuliko sura Jibril na Mikail. Kadhalika akataja Abdullah Anna Aliyan kana ala ra'si aljabal faqala lahu Rasulullah uthbut fasami'na mithla sariri az-zajal faqila ya Rasulullah ma hadha inna Allah yunaji Ali. Anasema Abi Abdillah an kwamba Ali alikuwa yupo juu ya mlima pale pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia thubutu, baki usishuke. Tukasikia mfano wa sariri zajal. Sarir ni ukelele mkali wenye kutikisika. Akasema ya Rasulullah ma hadha, Mtume akaulizwa ni kitu gani hichi? Akasema inna Allah yunaji Aliya, Allah anamnong'oneza Ali. Kwa hiyo wao wanaamini ya kwamba maimamu wao wanapokea wahi na walipokea wahi na wanaendelea kupokea wahi, na huu ni ukafiri mkubwa kwa kuwa wahi ushakatika, na yote yani katika uovu na turahati na khuzabalati za Mashia. Allah tuongoze katika njia sawa na katika njia ya haki. Nasallallahu as-salamata wal afia wa barakallahu fikum.